Sasa nadhani tunaweza anza mkutano wetu, si namna hiyo? Na sisi ni watu wa amani, hatupendi vurugu. Kwa hivyo tufanye mkutano wetu kwa amani. Watu wenye mabango tafadhali wekeni chini sasa, si namna hiyo? Tafadhali, please, please, naomba muweke mabango chini tafadhali. Lazima niwapange, si namna hiyo? Si namna hiyo? Haya, mabango chini, mabango chini, mabango chini. Sasa vijana mtulie, si nyinyi ndio jeshi yangu? Si nyinyi ndio jeshi yangu? Si tuko poa? Tukimaliza tukutane nyuma ya tent. Si namna hiyo? Harambee! Harambee! Muko tayari? Muko kadi? Haya basi, sasa naona tuanze na maombi kidogo.
Aya, tuombe. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Twakushukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi. Ya Allah, peke yako ndio tunaikuabudu na wewe peke yako ndio tunaikuomba msaada. Ya Allah, twakuomba tuongoze katika njia iliyonyoka, njia ya wale uliowapa baraka zako, njia ya wale uliowapa neema zako. Twakuomba ya Allah, usituongoze katika njia ya wale waliopotea, usituongoze katika njia ya wale uliowakasirikia. Ya Allah, twakuomba kwa jina lako la Assalam, jina la amani, twaomba mkutano huu uwe mkutano wa amani. Ya Allah, twakuomba wabariki viongozi wetu Kenya hii, akianza kukomboa na gavana wetu wa Mombasa Mohamed Ali, atukomboe Mombasa. Ya Allah, twakuomba viongozi wetu hawa wote washikane waweze kutukomboa kama Wakenya. Ya Allah, twakuomba tupatie kiongozi ambaye atatuokoa sisi Kenya na atatuondoa katika lindi la ufisadi. Ya Allah, twaapa kutoka kwako, kiongozi yoyote atakayetoka hapa na kuenda kivyake atakuwa ametusaliti kama Wakenya, na twakuomba Mwenyezi Mungu mlani kiongozi huyo, kwa sababu Wakenya tumechoka. Ya Allah, Rigathi Gachagua, Stephen Kalonzo Musyoka, Justin Muturi, Martha Karua, Fred Matiang'i, ya Allah, viongozi hawa washikanishe waende kutuokoa Kenya. Allahumma alif baina qulubina, twakuomba Mwenyezi Mungu ziunganishe nyoyo zetu, wa aslihi dhata bainina, na dhidi yetu, wahadina subula salama, na utuongoze sisi katika njia ya amani. Twakuomba ya Allah ututoe katika giza utupeleke katika mwangaza, wajannibna alfawahisha ma dhahara minha wa ma batan, na utuepushe na machafu yale tunayoyajua na yale tusiyoyajua. Ya Allah, twakuomba kwa wakati huu na muda huu, jalia William Ruto Kasongo asubuhi na mapema aende zake nyumbani, tuwe Kenya tumeitawala. Ya Allah, amin, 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 walhamdulillahi rabbil alamin.
Hiyo dua imefika, si ndio? Haya, sasa mimi naomba tuweze kufanya mkutano kwa amani. Mimi nataka kusema hivi kabla sijaita viongozi wa taifa hawa. Tumekuja hapa na hii si mara ya kwanza. Tulikuja hapa mwaka wa 2022. Tukakuja hapa tukawaomba kura katika ile njia bottom up. Si mnakumbuka hivyo? Tukapiga hesabu tukasema hii serikali itakuwa ni serikali ya kutetea wananchi. Na mimi nimepotea kwa mwaka moja unusu kwa sababu nilikuwa mgonjwa sana, nikalazwa hospitali, nikafanyiwa upasuaji mara tatu. Lakini niliporudi nimepata nchi imebakwa. Niliporudi nilipata watu wananyongwa na kuuawa. Niliporudi napata vijana wanapigwa risasi mguu. Niliporudi napata ile mambo tuliambiwa bottom up imegeuzwa imekuwa top up. Mumeipata hiyo? Ati bottom up imekuwa Bottom up imekuwa ile tuliambiwa pesa mfukoni. Tulidhani hii pesa itafika kwa mtu wa bodaboda, mama wa soko, vijana. Badala ya pesa kufika mfukoni, tunaona vijana wameshikwa na wamama wameshikwa miguu, wameinuliwa, suruali inatingizwa, ile shilingi ya mwisho inatoka. Si namna hiyo? Sasa mimi nauliza, ninaweza kukaa hapo mahali watu wanauawa, mahali wananchi wanateswa, gharama ya maisha imekuwa juu? Sasa nimerudi katika hii kiwanja, hii kiwanja ambayo tuliwarai na kuwabembeleza. Nimerudi hapa kuwaambia tulifanya makosa, mtusamehe, lakini sasa hatutarudia makosa. Si namna hiyo? Si kuna kuomba msamaha, alafu sasa tusonge mbele. Ndio maana nimekuja na hawa mandugu zetu, yale ambayo tulifanya tukuje tuyarekebishe pamoja. Hapa Mombasa ndiyo gateway ya kuingia ukanda wa pwani, na hapa Mombasa tumepata shida ya kutosha, si namna hiyo? Si mumeumia hapa Mombasa? Ule gavana wenyu Kaimati anafanya kazi? Anafanya kazi. Mvua ikinyesha hakuna drainage. Hospitali ya Makadara mambo imeharibika, hakuna dawa. Ukienda kupigwa picha unaambiwa uende kwa hospitali yao, si namna hiyo? Halo, niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? Sasa mimi nakuja hapa kuambia Mwenyezi Mungu amenijalia, nimepona, lakini si sana, lakini nashukuru. Na mimi sasa nataka kusema, mimi Mohamed Ali Jicho Pevu ndio nitaanzisha vita vya tatu vya kukomboa Mombasa. Si namna hiyo? Tukomboe Mombasa ama tusikomboe? Tukomboe Mombasa ama tusikomboe? Tukomboe Kenya ama tusikomboe? Tukomboe Kenya ama tusikomboe? Basi sasa sisi tumesema, na nyinyi watu munisikize vizuri tafadhali. Hii Mombasa sio mali ya familia moja. Si namna hiyo? Mimi nauliza, kwani Mgiriama hawezi kuwa governor? Mimi nauliza, Mjaluo hawezi kuwa governor? Mimi nauliza, Kikuyu hawezi kuwa governor? Mkisii hawezi kuwa governor? Mmasai hawezi kuwa spika wa bunge? Hii kabila ingine yote kwani haipewi nafasi? Safari hii tuseme ni one, one. Na mimi nikiongea niambiwa mimi ni mkabila. Mimi ni mkabila.
Alo.
Mombasa yao. Hapa kuna makabila, si ndio? Kama mimi ni mkabila, kabila yangu ni moja. Mnataka kujua kabila yangu? Kabila yangu ni Kenya. Kabila yangu ni Kenya. Na sasa sisi lazima tushikane. Juzi walikuwa wanaandika vijana kazi hapa katika bandari. Katika watu 629, 629 people, watoto wetu wa Mombasa hata hawafiki 100. Kazi zote zimepeanwa nje. Alafu tunaunda chama ya pwani, tunashikana kama viongozi. Mushikane ndio mfanye nini? Muibie wananchi? Mimi nauliza, hawa viongozi wote si mnawajua? Si Katerina alikuwa governor? Si alikuwa governor term mbili? Si Katerina alikuwa mbunge? Si Katerina alikuwa waziri msaidizi? Na sasa ni waziri. Si ni huyo huyo alikuwa anatuambia mimi nifanye kazi na William Ruto, eti nishike mkokoteni mimi, kwani mimi ni mjinga nifanye kazi na mwizi? Anafanya kazi afanyi? Anafanyishwa kazi afanyishwi? Tena yeye ndio anapewa wheelbarrow ya takataka asukume huko State House. Si namna hiyo? Mimi nataka kuambia hawa viongozi wote, mumedhulumu watu wa Mombasa, mumewadhalilisha. Mvua ikinyesha, saa hii Mombasa Waters imepigwa mnada. Mombasa Waters iliyokuwa ikipokea wa World Bank sasa imepewa Wizara ya Maji Nairobi. Mombasa Water is being controlled from Nairobi. Alafu hao watu wanatengeza pesa kwa mwezi 6, wana renew contract kila siku. Mimi nauliza nyinyi, mko na maji safi? Mko na maji safi? Mko na maji safi? Huyo ni gavana wa Kaimati. Niendelee nisiendelee? Niseme nisiseme?
Nimepeleka yeye kotini. Ameweza kufanya biashara haramu, tenda ya shilingi bilioni 17. Bilioni 17 ati anafanya tenda ya kuzoa taka hapa Mombasa. Na hiyo tenda amepatia kampuni moja ya Ghana. Hiyo kampuni iko na mtoto wa jamaa fulani hapa. Tunamaliza kwenda kotini na yeye, alafu tukuje kwa wananchi tuwaambie ni nini wanafanya. Mombasa County inapata shilingi bilioni 16.5, 16.5 billion ya kuweza kusukuma hii Mombasa County kwa mwaka. Wewe na akili zako timamu unaenda kupeana tenda ya takataka ya shilingi bilioni 17. Alafu munaanza kukata shilingi 500 kwa wananchi. Mimi nataka kuahidi ile kesi iko kotini, inakuja mwezi wa 5, tutahakikisha pesa yenyu haiendi popote. Si namna hiyo? Si nyinyi mnaniona? Si mnaona hii mwili yangu? Si mnaona mimi ni slim? Si mnaona? Lakini ni chuma nini? Chuma ya reli. Mimi nauliza, iko dhambi mimi nikienda hapo juu nitoe hao wakora nilete huduma hapa chini? Iko dhambi? Mnasema niende juu? Niende juu tutwange hao, tufagie. Nikisema harambee unasema fagia, si namna hiyo? Harambee! Harambee! Joho, Abu Joho, Gavana Kaimati, za kulevya, wakora wote, maji wote, harambee! Harambee! Asanteni sana, mimi nawapenda sana. Tembea kabisa na kuweza kuungana na nyinyi. Mijikenda hoye! Jeshi yangu, jeshi yangu tutulie. Jeshi yangu tutulie. Ujumbe wangu mwisho kabla niite viongozi ni kwa jamii. Tumefanya mkutano na viongozi wa Mijikenda. Tumesema 39%, hiyo ndio asilimia kubwa zaidi. Mijikenda wote ni milioni 2 takriban 600. Tu namna hiyo. Safari hii kabila yote haitakaa nje kukula, tutafinyana hapo ndani tukule sisi wote. Show kwa serikali hii ambayo haijielewi, yote mnaofanyia watu, hii dhulma yote mnafanyia watu ya chenyu kimotoni, si namna hiyo? Mwambia Kasongo na watu wake wae, mawaziri wote wae, wabunge wote wasaliti wae, MCA wote hawajielewi wae. Na wakikuja hapa, mimi nasikia wanakuja Jumatatu. Wakikuja hapa, tafadhali mkwende kwa mkutano yao, mkule pesa yao. Si namna hiyo? Mtakula hamutakula? Mtakula hamtakula? Na kuna wengine wako na akili haieleweki. Kazi yao ni kuita wamama tia pakiti ya unga na mkate na soda. Mtakula hiyo mkate na soda, hamtakula? Lakini kura mpigie handsome boy. Mumeipata hiyo? Mumeipata? Kura mpigie nani? Mpigie. Sasa namuita Kinaipa Stephen.